Baadhi ya wafanyabiashara wa mjini Kariakoo wamekutana na kizaazaa kingine baada ya moto usiojulikana chanzo chake kuzuka mida ya asubuhi saa 12 alfajiri, ambapo chanzo chake mpaka sasa hivi hakijajulikana, lakini pia juhudi mbalimbali za kuendelea kuzima moto huo zimefanyika, ijapokuwa watu wengi ambao ni wahusika wa maeneo hayo wamelalamika kutokana na kinachoonekana kama ni uzembe kwa watu wenye majukumu ya kuzima moto huo kutokana na kuwa na taratibu ambazo kidogo haziko sawa na zimesababisha hasara kuongezeka zaidi, kwani moto huo umewaka kwa zaidi ya masaa 5 mpaka sasa. Unaambiwa kwamba moto umeanza saa 12 na mpaka sasa saa 5 bado una. Wakizungumza baadhi ya wafanyabiashara ambao maeneo yao yameathirika, wanadai kwamba moto umeathiri zaidi ya magorofa 10 ambayo yanapatikana maeneo hayo na umesambaa kwa kutumia muda mrefu sana, na iwapo jeshi la zimamoto lingekuwa active katika kufanya majukumu yake, basi moto huo usingesambaa na kuathiri vitu vingi kama ambavyo umeasili, kwani moto umewaka kwa zaidi ya masaa 5 mpaka sasa, lakini juhudi bado hazijafanikiwa. Lakini baadhi pia ya wafanyabiashara wamedai kwa wao wanavyolitazama tukio hili, wanaona kama ni njama za upigaji ambazo ni kama vile zinaendelea ili watu watengeneze maokoto. Hii ni kutokana na kwamba moto umechukua muda mrefu sana kuwaka, lakini pia chanzo chake hakijajulikana na moto umeathiri sehemu kubwa sana ya majengo hayo. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like na una comment.